Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Fungua pamoja nami kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 13 na wa 15. Biblia inaandika nasema, bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sema amina. Habari hii inaelezea wakati wa mwisho Mungu atakaposimama kuhukumu wanadamu. Wanadamu wengine nasema watakuwepo kule kuzimu. Mauti na kuzimu vikatoa watu wake. Kwa hiyo mtu awaye yote ambaye hajaandikwa jina lake katika kitabu cha uzima, maana yake mtu ambaye hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mtu yule akifa atakwenda straight kuzimu, na mwisho wa siku atatolewa, ataenda kukutana na Mungu kwenye hukumu ya mwisho, ambapo Biblia inasema Mungu siku hiyo akikaa kwenye kiti chake cha enzi, mbingu na dunia hii tunaikaa, Mungu akikaa kwenye kiti, nasema mbingu na nchi zitatoweka mbele yake kama karatasi, hata mahali pake hapataonekana tena. Jaribu kufikiri. Tutaangalia jinsi ambavyo mizimu inavyotafuta na kutaka kuabudiwa. Tunaposema mizimu ni kwa sababu zile roho zinatoka kuzimu aliko shetani, target yao wanataka aabudiwe, asujudiwe, ategemewe, kama vile Mungu anavyotaka aabudiwe, asujudiwe. Tunaenda sawa? Kwa hiyo shetani kuzimu ndiyo makao yake aliko, amefungiwa huko. Mapepo yake ni malaika walioasi mbinguni. Wao wanapotoka huko wanakuja na sura nafsi ya shetani. Lengo na target wanataka kumhadaa mwanadamu amsujudie shetani. Tunaenda sawa? Sasa unaweza ukaiona hiyo picha jinsi ambavyo anamtafuta mwanadamu ili aabudiwe kama vile Mungu anavyotaka aabudiwe. Ukiangalia kitabu cha Luka unaona Yesu ni mfano wetu. Shetani alimfuata ili amwabudu. Yesu ni mfano wetu. Alipovaa mwili wa mwanadamu, shetani alimfuata lengo ili amwabudu shetani. Sasa unaweza kuja kujiuliza swali, wanadamu wangapi wamefuatwa wakamsujudia shetani? Sasa angalia Biblia inaposema katika kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari ule wa 7, baba zetu walitenda dhambi nao sasa hawapo, na sisi tunachukua maovu yao, watoto wao tunachukua maovu yao. Maana yake hivi, kutenda dhambi maana yake hawakumsujudia Mungu aliye hai. Kuna kitu kiliwakosanisha, na sasa kilipowakosanisha, kama wamemsujudia shetani, shetani huwa hadili na yule mtu aliyemkosea Mungu peke yake, anadili mpaka na kizazi. Kwa hiyo akikusajili, amekusajili na kizazi chako. Mungu anawaambia Israeli wakati anawachukua, anawaambia nawapeleka hiyo nchi, lakini angalieni msiabudu miungu yoyote, mimi ni Mungu mwenye wivu. Alafu anasema nawapatiliza wana wa uovu wa baba zao, wana uovu wa baba zao. Kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha 4. Alafu na warehemu wale wanipendao, kizazi pia cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha 4. Sasa nisikilize vizuri. Mungu akawaonya akawaambia msisujudie, mstari wa 5, msisujudie miungu yao kule mnakokwenda. Na ndio maana tukasoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6, tunakuja kukuta wamekosanishwa na ile miungu kwa sababu waliisujudia. Wanapoisujudia, madhara ya shetani, mizimu inapopata nafasi, kazi yake ni kufanya nini? Mizimu huzuia uchumi wa watu, maisha ya watu, fedha za watu, mafanikio ya watu, huleta magonjwa, huleta mapigo, huleta faraka. Inapopata nafasi, hata kama babu yako aliiabudu Na usipoelewa vitu hivi vizuri, vinaweza vikakuchanganya. Biblia inasema hivi, hakuna laana kwao walio ndani ya Kristo Yesu. Yesu Kristo anaposema njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa, nami nitawapumzisha. Umelemewa, unaenda kwa Kristo mpaka ufunguliwe, ndio hakuna laana. Unapokwenda kwa Kristo ukatubu dhambi zako, ukaombewa, akakufungua, kutoka hapo si unapona? Si ndio ulikuwa na mizigo? Kutoka hapo kama na laana si lazima iondoe? Ndio, lakini si kweli kwamba eti ukiokoka hakuna laana tena. Ni uongo wa shetani. Mpaka Yesu aishughulikie. Ndio maana Biblia inasema tunafanywa upya siku kwa siku. Unafanywaje upya kama hauna uchafu? Wangapi wanaelewa kitu naongea? Yesu anaposema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda, maana yake usipojengwa milango ya kuzimu inakushinda. Kwa hiyo usimdakie Yesu tu kwa sababu ukiokoka kila kitu kimeisha. Nani kakudanganya? Kuingia shule haimaanishi umejua masomo yote ya shule na unachukua cheti. Kuingia shule ndio mwanzo wa kupambana na yale masomo, alafu yakae kichwani. Si hivyo tu, uje ufaulu na mitihani, mwisho wa siku ndio kabidhiwe cheti. Otherwise utakuwa failure. Kuingia kanisani haimaanishi ndio unafaulu, ndio Yesu atatembea na wewe. Inategemea namna gani unakaa darasani na unaiombea madhabahu na mbingu inajifunua kwa ajili yako, kwa faida yako, ili ufundishwe na yashika, na baada ya kuyashika ndipo uone faida ya kile ambacho umekishika baada ya Mungu kujifunua kwako. Jambo la pili, mizimu inakuwa na uhalali katika maisha ya kimwili. Mungu alipomuumba mwanadamu aliachilia nafsi yake ikawa kiunganishi kati ya roho ya mtu na mwili wa mtu. Biblia inasema katika kitabu cha Thesalonike sura ya 5 mstari wa 17, inasema hivi, Bwana Mungu awatakase kabisa roho zenu na nafsi zenu na miili yenu. Mtu ni roho, anakaa katika mwili, anayo nafsi. Ndio maana nafsi ndani yake wengine wanaita nyota. Ndani ya nafsi ndio inayeibiwagwa, kwa sababu Mungu hakuumba nafsi. Nafsi ni nguvu ya Mungu aliyeileta kupitia pumzi yake kwenye pua ya mwanadamu, akawa mtu nafsi, lakini alishamuumba yeye. Mizimu haishughuliki na roho yako. Ndio maana unaweza ukauawa na shetani na umeokoka na roho yako ikaenda wapi? Mbinguni. Lakini maisha yako yakakatishwa kabla ya wakati. Anatumia laana ulikotoka. Kitabu cha Kutoka sura 20. Ushike hilo andiko. Shetani anachotaka akukoseshe kwa njia laana, ukimsujudia kidogo au babu yako alimsujudia au ukoo wako, basi anakukamata. Kitabu cha Kutoka sura 20. Mungu akanena, mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutasoma mstari wa 5. Sawa eh? Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Leo tungesema nimetubu dhambi zangu, nimetoa dhambini, nimeingia kwenye wokovu. Si sawa eh? Lakini angalia angalizo mstari wa 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 5. Usivisujudie wala usivitumikie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Angalia sasa. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 wanichukiao. Nami na warehemu maelfu wa maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Na wewe unampenda Mungu na kuzishika amri. Ndio maana anatoa njia ya wewe kujitenga na mizimu. Inakujaje? Sikiliza, mizimu ina tabia mbaya. Wakikosea wazazi wao watapita salama. Wewe unayezaliwa na hao wazazi ndio unakuja kuona cha moto. Mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Kwani usiwapatilize wao? Hata mimi sijui imekaaje. Wakosea wengine, vizazi vije kupata shida. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi, nao hawapo, maanake wameshakufa. Sisi tunavuna maovu yao.
Inakuwaje? Si kwamba huwezi kusamehewa dhambi. Kwenye mtiririko wa laana, kukoseshwa na ile miungu inatawala maisha yako ya kibinadamu, si ya kiroho. Mungu alisema tumuumbe mtu kwa sura kwa mfano. Anapokuja kukuokoa, anakuja kukuokoa mwili wako kwanza au roho yako kwanza? Mungu anafuata roho yako. Ndio maana mtu akipata hata ajali leo, ukimkuta mtu amezidiwa hospitali anataka kukata roho, ukimuongoza sala ya toba, anaenda mbinguni au haendi? Anaenda, lakini mwili wake unakatizwa kabla ya siku yake. Maana watu wanachanganya hivi vitu. Sikiliza, Mungu akikuweka hapa ni kwa ajili ya matunda ya kazi, ili Mungu adhihirike, Mungu ajulikane kwamba Mungu wa wokovu anabariki watu. Sasa shetani ili usibarikiwe anasema roho zao zimeokoka, zimejazwa na Roho Mtakatifu, hawezi kuzigusa, zinaishi kwenye mwili. Anasema miili hii ilitokana na baba zao, babu zao walinisujudia. Hawawezi kwenda mahali. Tuna agano, tuliwashika. Sasa unataka kufanyaje shetani? Hawezi kuendelea. Kwa nini? Roho yako unaweza kaomba na mbingu ikafunguka, lakini kwenye mafanikio hapa hasi hautoki. Na zaidi sana makanisa ya Kikristo, makanisa ya kiroho. Angalia, wana Mungu mkuu sana, lakini ni maskini sana. Makanisa ya kiroho hawajajua wanapambana na kuzimu. Hawajajua nguvu ya kuzimu ilivyo. Ilipomteka Adamu wa kwanza, miaka ilipita karne nyingi watu wakiwa chini ya laana, mpaka Yesu akaja akazaliwa. Na target ya shetani kuzimu, anadili na makanisa ya kiroho ambao wanajua Mungu ndio aliyefia msalabani, ndio wanaoshika sheria ya Mungu. Lakini anasema sawa, nyinyi mmepewa mamlaka ya kufukuza mapepo, lakini sio mizimu. Nisikilize taratibu, itakusaidia. Mizimu ili uifukuze, ulipasishwa na Mungu saa ngapi? Lazima wewe kama kuhani, kama mtumishi, kama mtakatifu, lazima uwe umevunjiwa kwanza mizimu, umetenganishwa nayo kama Gideon alivyotenganishwa kutoka laana ya baba yake ya mizimu. Ukishatenganishwa na hiyo laana, ndipo unapasishwa mamlaka ya kuwa mizimu haitakukaribia, ndipo baraka za rohoni, baraka za mwilini zinatokea kwako. Vinginevyo sikiliza, utakuwa mpaka tapeli. Makanisa ya kiroho yanatembea na Mungu aliye mkuu sana, na sana sana wakijitahidi mtumishi wao watamchangia gari, watamjengea nyumba, lakini angalia maamuma wao, angalia washirika wao ni maskini. Swali, hayo ni mapenzi ya Mungu? Takuonyesha leo mifano miwili juu ya kanisa la mshirika, uone mizimu inavyofanya kazi, ndipo utakuwa na nidhamu ya kumwelewa Kristo. Niko hapa kwa ajili ya kumfunua Mungu, si kwa ajili ya kuifunua dini. Mungu ni mwenye haki. Ndio maana shetani mahali Mungu yupo, shetani naye anaenda kumshtaki mwanadamu. Kwa nini muogopi Mungu ambaye siku akikaa kwenye kiti cha enzi mbingu na nchi zitakimbia? Kwa nini muogopi? Sheria yake. Unataka nikueleze kidogo uelewe? Sikiliza mwana wa Mungu. Mwanzo 31 mstari wa 25 mpaka wa 32 kama unaandika. Mstari wa 25. Labani akasikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima. Labani akamfikia Yakobo, maana yake alipomfuatilia, si ni sawa eh? Na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umenihadaa, umechukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukanihadaa, wala hukuniambia nipate kuagana nawe? Uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi, wala hukuniacha niwabusu wanangu na binti zangu. Basi umetenda upumbavu. Mstari wa 29. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara. Unaona maneno yake? Lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Mungu akamtokea kumtetea huyu jamaa, lakini jamaa yeye angalia, kwa nini anamsimamo amgeukie Mungu wa Yakobo? Basi sasa mstari wa 30, umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako, mbona basi umeiba miungu yangu? Alichokuwa anamfuatilia si tu kuagana na watoto, ameona miungu yake imechukuliwa, muunganiko wake haupo. Miungu nakokwambia ni mizimu. Kwa nini inaitwa miungu? Kwa sababu kuzimu shetani anapotoa yale mapepo wanakwenda kujifunua kwa wanadamu Kama miungu, mizimu inayotaka kusujudiwa kama sehemu ya kuwatatulia watu matatizo, lakini lengo kuwakamata. Sasa angalia historia inavyoendelea. Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema nisije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yote utakayemuona kuwa na miungu yako naye asiishi mbele za ndugu yetu. Ukitambua ulichonacho kwangu ukakichukue. Maana Yakobo hakujua kuwa Raheli amefanyaje? Ameviiba. Sasa historia inaendelea. Na binti naye alijua amechukua miungu, mizimu. Ana sehemu ya ile mizimu. Ukiendelea kusoma, anasema Labani akaingia katika hema ya Yakobo. Yaani jamaa hana mchezo. Hema ya mkwe wake na watoto wake. Anasema mimi nataka miungu. Akaingia kwa Yakobo na hema ya Lea na hema ya mjakazi wawili, wala hakuviona. Linatafuta nini? Miungu. Basi Raheli alikuwa amevitoa vile vinyago akaviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Na kufanyaje? Labani akapapasa hema yote wala hakuviona. Naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Akatafuta wala hakuviona vile vinyago. Lakini kumbe jamaa amevifanyaje? Amechuchumaa naye. Alafu akajisingizia kwamba yeye ana mzunguko wa siku za kina mama. Lakini ilikuwa si amesema uongo. Ukiwa na mizimu utasema uongo. Kuna vitu utakuwa nafanya hauwi wazi kwenye moyo wako, kila wakati vinakukosesha. Nisikilize, angalia, huyu ni Yakobo mwenye agano na Mungu, ni kama mchungaji na washirika wake, ni kanisa lililookoka. Lakini angalia maisha yao, walisonga au hawajasonga? Walikwama njiani. Kibinadamu ilikuwa ni shetani anafuata mkondo wa mizimu yake. Na mtu mmoja anaitwa nani? Raheli amevichukua. Si sawa? Angalia, alistawi au hajastawi? Ilifika mahali ukisoma 32 na kuendelea, dada yule akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, kwa sababu ana miungu, Mungu akashindwa kumtetea. Saa ya kujifungua, miungu kaua mtu. Raheli akafa wakati anajifungua. Angalia leo kanisa la kiroho, vitu vingapi ambao watu wakianzisha miradi ile nataka kufikia mahali inakufa. Kanisa la kiroho likiomba mbingu zinafunguka, lakini maisha yao hayaendi kwa sababu kuna uhalali wa baba zao waliomwabudu shetani. Alafu adhabu inakuja kutolewa kwa watoto wao ambao mimi na wewe. Alafu anasema shetani haniwezi, haniwezi. Hakuwezi ndio, lakini ana muunganiko wa mizimu. Kizazi ulichotoka yeye alikuwepo. Shetani ni roho, hafi rafiki. Alikuwepo tangu hata Adamu hajaumbwa. Miungu kazi yao ni kushika maisha ya watu, nafsi ya mtu na maendeleo yake. Baba zetu walitenda dhambi nao hawapo, lakini sisi tunavuna maovu yao. Maovu yanasimamiwa na nani? Na mizimu. Sikiliza, watumishi wengi wana huduma nzuri na wanafanya miujiza mikubwa, lakini angalia, angalia, chukua historia watu waliotumika nchi kwenye miujiza, ambao viwete walitembea, vipofu waliona, magonjwa yanaondoka, uvimbe ziliondoka, watu waliokuwa matasa walipata watoto. Lakini angalia kama bado wapo, angalia kama hizo huduma zinatenda kazi. Mungu amepungua uwezo wake? Kwani sasa hazitendi kazi? Walipomkosa kila mahali, walizunguka kwa njia ya mizimu ya kwao. Kama alikuwa hajamnyenyekea Mungu na Mungu amuongoze jinsi ya kuvunja ile mizimu, sikiliza, baada ya muda huduma inasinyaa. Utabaki unamtaja Yesu mdomoni, lakini matendo yake hutayaona. Nani anayabloku? Uhalali wa mizimu unakuja kusimama pale. Asikiaye na afahamu. Sema amina kama unanielewa. Watumishi wanaweza wakaanza vizuri na Mungu akawainua kabisa, lakini kuna daraja la mwisho ambalo lazima upambane na mizimu. Sema Sumbe, sema vizuri. Nataka niseme kile Mungu anachosema. Sikiliza, kuna mizimu inayoua watumishi. Yesu anasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Unajua maana yake? Sikiliza, unamkumbuka mtu mmoja, mke wa Ahabu anaitwa Yezebeli. Yezebeli aliua huduma ya ajabu ya Eliya nabii. Yezebeli aliuaje Ni mwanamke ambaye anajipodoa. Aliuaje? Anapaka wanja nyekundu, mara njano, mara kijivu. Anamuaje mtumishi? Soma kitabu chako utaelewa. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Ndipo utajielewa. Wakati Mungu ananipa siri hizi, kwa sababu kanisa hili nilikwambia litakwenda kuwa sample, si tu Tanzania na Afrika. Hallelujah. Kuokoka my friend, sio ndio unafika. Kuokoka ni hatua ya rohoni. Ili utoke katika maisha ya maskini lazima utenganishwe na mizimu. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari kuanzia wa kwanza. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Huyu ni shujaa. Leo angekuwa anaua mapepo yote, si ndio? Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi. Nani amfanyie? Ni Mungu au miungu? Yezebeli alikuwa mwabudu nani? Miungu. Alafu angalia, anaitegemea, alafu anatuma ujumbe, message. Ndio maana imeandikwa kwenye Biblia kutusaidia. Kwani Mungu hajaizuia isiandikwe? Ndipo Yezebeli, maana mke wa Ahabu, si ndio, ambaye hajaenda kwenye vita, hajaenda kwenye hilo kongamano la watumishi ambao Mungu alitokea kwa moto, hajaenda. Lakini angalia yeye anachofanya. Akasema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu, kama roho yako mojawapo ya hao, maana hao waliowaua. Naye alipoona hayo, huyu Eliya aliondoka akaenda akahifadhi roho yake, maana akaogopa akakimbia. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha na mtumishi wake huko mpaka na faraka ikatokea. Eliya aliyetumiwa na Mungu kutoka alipotishiwa na mizimu ikamfuata, ikaua huduma yake. Kukimbia mpaka malaika wanamsaidia kula chakula, wanaenda mwendo mrefu, hataki tena, anasema mimi nimebaki peke yangu, nataka kufa. Mungu hatumiagi mtu aliyekata tamaa. Akasema basi miungu imekupiga, sasa nenda andaa mtu mwingine mpaka amefuta, wewe njoo huku ufe. Angalia watumishi ambao waliinuliwa wakafanya kazi kama Eliya. Kinachokuja kuwaua nini? Ni mizimu. Kwa nini? Eliya yamkini mizimu ya kwao ilikuwa haijavunjwa, bado kuna connection. Hata kama ni mhubiri mkubwa, hata kama unafufua wafu, kama mbingu haijakuthibitishia pande wako kwamba mizimu iliondoka na inaondoka kwa sababu ya kunyenyekea, mpaka Mungu akwambie hiki nimekiondoa my friend, hichi nimekiondoa kwa ajili ya utukufu wangu, na atakupa na mipaka. Ndio maana watumishi waliokuwa wazuri, wacha Mungu waliokuwa wazuri, baada ya muda wanafika pale wanaporomosha uchumi wao, wanaharibiwa kazi zao, lakini wamejaa Roho Mtakatifu, wanaishi wana madeni. Madhabahu ikishapigwa na zile vipawa vinapigwa, huoni Mungu tena akitembea. Mungu ni wa kanuni na sheria. Huduma ya Eliya ikafa, imeuawa na nani? Na agent moja anaitwa nani? Yezebeli, ambaye alipewa, aliambiwa wewe una mamlaka kuwa watumishi, akamuua. Hata kama alienda mbinguni, lakini aliondoka kwa saa ya Mungu, sio saa ya Mungu. Leo watu wangapi wanaondoka sio saa ya Mungu, lakini kwa sababu ya mizimu. Mizimu haitasimama kwako. Mizimu haitasimama kwenye baraka zako. Naona unapambana na nguvu ambayo ina halali kutoka kwenu, upande wa mume wako na upande wa wazazi wako. Nguvu ya mizimu. Na kazi yake kubwa inazuia uchumi wako.
Ndiyo.
Inazuia uchumi wako usipate pesa. Umeelewa?
Ndiyo.
Unafanya kazi ya pesa nyingi, lakini asilimia kubwa inazuia.
Kweli.
Inazuia pesa zako. Ni mizimu.
Kweli.
Hasa inayefanya kazi kubwa ni upande wa mume wako. Wamemfanya mume wako kama mtoto, yani kama mtu asiyejielewa.
Kweli kabisa.
Wanamfanya kama mtoto asiyejielewa. Ni mizimu. Inasema ataenda wapi? Atateseka. Inazuia uchumi. Imejiapisha, nasema niko huko. Ninyi ni akina nani? Wewe ni nani nakuja kunisunya mimi? Hamkutaka mgundulike. Hapa mtashangaa na roho zenu.
Uniwezi.
Sikuwezi.
Uniwezi.
Kwa nini umefunga mtu huyu alafu mletee uchungu?
Asifanikiwe.
Kwa Kwa nini asifanikiwe?
Nataka niue watoto wake wote.
Kwa nini unafanya hivyo?
Nimeamua. Nimeshafunga kila kitu.
Si umesikia?
Hata mume wake ni msukule.
Si umesikia? Sikwambia amemfanya kama kichaa.
Hafanyi chochote.
Au siki. Umeelewa kitu nasema?
Sasa tunataka tumuue kwa sababu amesomesha watoto wake na wamesoma, nakwambia wamesoma tena nje na hawafanyi kazi. Yaani bora huyo wa kike amejitahidi anaambatana na mama yake. Lakini huyo wa kiume wa pili nakwambia ni mlevi.
Leta habari.
Mama yake amechoka, amemchoka mpaka sasa hivi amempeleka da kwa shangazi yake kwa sababu ni analewa. Na tuliamua kufanya hivyo kwa sababu alivyomaliza chuo alikuwa anamsaidia mama yake.
Umeelewa mizimu ilivyo mibaya?
Sasa hivi tumekata ule mzizi, hamsaidii, amekuwa mzigo na atakuwa mzigo. Na huyu wa pili wa kiume amemaliza chuo lakini hatafanikiwa kabisa.
Kwa nini?
Tumeamua.
Nyie ndio mmewafunga.
Tumewafunga wote.
Sasa si mnawaonea?
Lazima tuwaue. Hasa huyu mama yake ndio tunatamani kabisa kwa sababu hasikii. Anakimbia kimbia kwenye makanisa. Lakini sasa
alafu hawataki waje hapa. Ni kama anasema kwa nini amekuja hapa? Nani amemruhusu kuja hapa? Tukuache?
Niache. Hamniwezi.
Sasa sikiliza, aliyekuona ni Yesu wala sio mimi. Sasa Yesu anapigana na wewe, umwachie mtu huyu uchumi wake.
Tumeshika muda mrefu na hatuachii.
Amwachi.
Amwachii.
Yesu ndio anataka uachie uchumi.
Tena angekuwa tajiri mkubwa sana mjini Arusha, lakini hatuachii. Na pesa zake tumezishikilia nyingi sana, hatuachii.
Sasa anayeamuru ni Yesu, utaachia.
Tumesema hatuachii.
Oh. Unamjua Yesu?
Yesu ni nani?
Yesu ni mwokozi wa wanadamu.
Tena niache.
Alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ukamletea uchungu, ukamletea hasara, kafunga mali zake, kafunga na mume wake. Aha, kuanzia leo ni bye bye, kila mtu kwao. Na mama huyu anapofunguliwa, na wewe uliofungwa uchumi wako utaachiliwa. Uliofungwa kizazi chako unaachiliwa. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Weka huru. Kutoka leo uchumi wako karudishwe. Kutoka leo mume wako akakae sawa na kutenga na mizimu ya upande wa mume wako na upande wa kwenu. Kuanzia sasa naziita fedha zako, naita toa zenu, naita mali zenu, naita ziwafikie. Na yeyote aliyofungwa, aliyefungiwa uchumi, aliyefungiwa ndoa, aliyefungiwa kizazi, iachiliwe. Out. Bwana ananiambia nimemwaga Roho Mtakatifu. Nimemwachilia Roho wangu Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Mahali watu walipitishwa kwenye ukame, waliumizwa mioyo yao, waliibiwa mali zao, walihujumiwa na mizimu, Roho Mtakatifu anafunika. Jesus. Holy Ghost. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Roho Mtakatifu anakuja ndani yako. Yes. Unafunguliwa. Unafunguliwa. Unaachiliwa. Unaachiliwa. Yes. Jazwa na Roho Mtakatifu. Jazwa. Mpe kibali. Mpe nafasi kwenye moyo wako. Palipo paruza patashwa. Palipo na bonde patasawazishwa. Roho Mtakatifu anasawazisha maumivu yako ya muda mrefu, uchungu wako wa muda mrefu, maumivu yako ya muda mrefu. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit.